Anasema Allah subhanahu, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mambo ya sikukuu ya mwaka mpya na mambo gani na kadha wa kadha, zote hizi ni katika adati Yahudi wa Nasara. Watu kufanya niyaha katika mazishi yao, wakaanza kuvaa nguo meusi, masuti na magauni na vitu gani, ni katika adati Yahudi wa Nasara. Lakini wako katika Waislamu wanafanya mambo haya. Hizi ni ada za Kiyahudi na Kinasara. Sasa leo vipi wajifanye wewe kutoka barabarani wahamasisha maandamano, wanunue bendera ya Kizayuni, waitia moto, umejazibiki kweli kweli, Waarabu wanafiki hawakai kitu kimoja, wakati wewe mwenyewe Uyahudi umeukumbatia nyumbani kwako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tarda anka alyahud wala nasara, katu hawataridhika na wewe Mayahudi wala Wanasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka uache mila zao. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, waambie ule uongofu wa Allah ndio uongofu wa sawa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lakini wewe ukifuata matamanio yao na utashi wao, baada alladhi jaaka min alilm, baada ya kile ambacho kimekujia wewe katika elimu, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir, utapata wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtetezi yoyote wala yoyote wa kunusuru, utapata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله تعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وقال تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وقال تعالى: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله تعالى: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال تعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba zilizopita tulikuwa tukielezea mukhtasar wa historia ya al-Yahudi, Banu Israila, qaumu Musa, namna watu hawa walivyokuwa wasusuavu katika jambo la dini ya Allah Jalla wa Ala, na walivyokuwa wakaidi na walivyokuwa mabingwa wa kukhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuogopa chochote. Wameonyeshwa miujiza mingi na ayati nyingi zimewadhihirikia wao, lakini pamoja na hayo waliendelea na ususuavu wao na uadui wao mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu kwa ule ususuavu wa nyoyo zao, anasema thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kisha zikawa ngumu nyoyo zao, nyoyo hizo zikawa ni ngumu zaidi kuliko mawe, kuliko jiwe, zikawa ngumu kama mawe au zaidi ya mawe. Ni watu wagumu na wenye akhlaq mbaya kabisa. Matukio mbalimbali tumeyataja ili kukuonyesha Mayahudi ni kina nani. Kadhalika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea na tabia yao hii ya upinzani na uadui dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Qur'an inatuthibitishia kwamba uadui wao bado unaendelea na hawatorudi nyuma katika kudhihirisha uadui wao na kudhihirisha mapambano dhidi ya Uislamu na Waislamu mpaka wahakikishe wanawatoa Waislamu katika Uislamu wao. Hivyo ndivyo walivyoelezewa Mayahudi ndani ya Qur'an, na hivyo ndivyo walivyoelezewa Mayahudi katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya tunayoyaona ya dhahiri ambayo yanafanyika, wanayafanya Mayahudi dhidi ya Waislamu katika mambo ya uadui, kama vile kuwadhulumu na kuwadhalilisha Waislamu walioko Filistini, na wao kuikalia ardhi ile takatifu, ardhi ya Al-Masjid Al-Aqsa, ile ni sehemu katika uadui wao, na kwenye hili wanashirikiana makufari wa mila zote, wanashirikiana katika kuipiga vita Uislamu. Myahudi hayuko peke yake, nyuma yake yuko Marekani, nyuma yake yuko Mwingereza, yuko Mfaransa na nchi mbalimbali, kwa sababu wao ndio waliowaweka pale. Ilipoanzishwa fikra hii, wakakusanya machotara wa Kiyahudi walioko kila mahali, Mayahudi wachotara wa Kiarabu au waliochanganya na Waafrika walioko Ethiopia huko, au waliochanganya na Waturuki, waliochanganya na wazungu wengine, wakakusanya bakaya za Mayahudi kutoka kila pembe, kisha wakawamakinisha katika ardhi ile kwa dhulma na uadui. Kihakika sasa tumezungumza historia ya ardhi ya Palestine, lakini historia inaonyesha kwamba wao si wa mwanzo kuishi katika ardhi ile, mpaka inasibishwa kwamba ardhi hii ni yao.
Bali walitangulia kabla ya hapo makabila mbalimbali ya Waarabu kama Al-Kan'aniyun na wengineo. Kadhalika kidini pia haionyeshi kwamba wao wana haki pale, kwa sababu ardhi ile hawamakinishi kwenye nchi ile isipokuwa walioamini kweli, na Mayahudi hawa hawako katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiy as-salihun, kwa hakika tuliandika katika Zaburi baada ya ukumbusho wa Taurati, min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, kwamba ardhi hii watairithi waja wangu waliowema. Inna fi hadha la balaghan, hakika kuna katika hii Qur'an ujumbe wenye kutosheleza, liqaumin abidin, kwa watu wenye kumwabudu Allah jalla wa ala. Tukiachana na jambo hili, kwa hiyo hawawezi kujinasibu kwamba wao ndio wamiliki kidini wala kihistoria, na kwa sababu ukishaingia katika mahali ukakaa, watu wote ndivyo walivyo, ni wahamiaji katika baadhi ya maeneo, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukiondoka watakuja wengine kwa miaka na miaka. Huwezi kusema zamani babu zangu walikaa hapa miaka 1000 iliyopita, kwa hiyo hapa nkwetu, wewe toka. Ardhi haiko namna hiyo, bali hata katika sheria tu za kikawaida, ukikalia mahali ukapahuisha, ikapita miaka 12 hakuna aliyekushtakia wala kulalamikia hapo mpako. Sikwambii miaka maelfu ya miaka ambayo imepita, na Waarabu walikaa mahali hapo kabla kwa miaka mingi, na wao babu zao walitoka katika ardhi ile wakaiacha, na walitaka kupewa kidini wakaikataa ardhi ile, na wakaingia na wakatolewa tena kwa mara nyingine, kwa sababu hawakuwa na sifa ya imani. Waislamu wakaichukua ardhi ile, kurudi tena kinguvu kwa mara nyingine ni dhulma na uadui. Kwa hiyo tukiacha hilo, tusitazame hilo peke yake. Mkakati wa Mayahudi dhidi ya Waislamu ni mkubwa na ni endelevu kuliko tunavyoona, na hili ni kwa kuisadikisha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha Mayahudi na Manasara, hawataacha kuwapigeni vita nyinyi mpaka wawarudishe wa kuwatoa nje ya dini yenu, wakiweza kufanya hivyo. Mkiwapa nafasi ya nyinyi kuwafuata wao na kufuata matakwa yao, basi washawaweza na watawatoa katika dini yenu. Lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman yartadid minkum an dini, na yeyote atakayeritaji miongoni mwenu nyinyi akaacha dini yake, fayamut wa huwa kafirun, akafa na hali ya kuwa yeye ni kafiri, faulaika ashabun nar hum fiha khalidun, hao ndio watakuwa ni watu wa motoni, humo katika moto watakuwa ni wenye kukaa milele. Aya hii ni aya 217 katika Suratul Baqara. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wadda kathirun min ahli alkitab, wanatamani wengi katika watu wa kitabu, yani alyahud wan nasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lao wangewarudisheni nyinyi baada ya kuamini kwenu, wawarudisheni muwe makafiri, hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya hasad iliyoko katika nafsi zao, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwabainikia wao haki, washajua kwamba huu Uislamu ndiyo dini ya sawa. Sasa tukose sote, sisi hatuutaki Uislamu na hawa Waislamu nao wasiupate huu Uislamu, wasiupate kabisa, wabaki wawe kama sisi ambavyo tumekufuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili wako tayari wao kuwadanganya watu baada ya kuwashajua kwamba Uislamu ni dini ya haki, wako tayari kuwadanganya watu wengine wa mataifa kuonyesha kwamba Uislamu si dini ya haki. Kwa mfano, siku moja Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kuwauliza Mayahudi na wale ahbaru Yahudi, Kuhusiana na ibada yao ya masanamu wao Makuraishi, kwamba sisi tunaabudu masanamu, eti nyinyi mwasemaje? Huko kwenye vitabu vyenu mkiangalia huko, sisi hatujatajwa huko kwa uzuri huko. Mayahudi wakawaambia, nyinyi dini yenu ni nzuri sana kuliko dini ya hawa. Wao wajua kwamba kuabudu masanamu ni jambo lililokatazwa ndani ya Taurati na vitabu vyote vya manabii, lakini kwa ile chuki waliokuwa nayo dhidi ya Uislamu wakafikia hadi ya kuwaambia makafiri wenye kuabudu masanamu na wenye kuabudu mizimu kwamba dini yao ndiyo ya sawa zaidi kuliko dini ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'an, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wat-taghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'an Allahu falan tajida lahu nasira. Allah anasema subhana, nipe habari ya wale ambao wamepewa sehemu ya kitabu, wamepewa Taurati, lakini bado wakawa wanaamini uchawi na wanaamini masanamu. Yu'minuna biljibt wat-taghut wa yaquluna lilladhina kafaru, na wanasema kuwaambia waliokufuru, haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa waliokufuru ni waongofu zaidi kuliko walioamini, njia yao ni nzuri na ni uongofu zaidi kuliko njia walioamini. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalani. Waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, na yule ambaye Allah amemlani hutampata mtetezi, hakuna wa kumtetea. Kwa hiyo kiwango chao cha uadui dhidi ya Waislamu na Uislamu ni kikubwa, na wao hawako radhi kuona Uislamu ni mamoja, kuna amani au kuna vita. Katika hali yoyote, watu wana nguvu au wana udhaifu, hawako radhi kuwaona Waislamu wametulizana kwenye jambo la dini yao, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao hawako radhi na hilo. Ni lazima wapenyeze mambo yao ya Kiyahudi, wawatoe Waislamu katika Uislamu, wawapeleke katika Uyahudi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, walan tarda anka alyahud wala nasara, katu hawataridhika na wewe Mayahudi wala Wanasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka mfuate mila zao. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, waambie Muhammad, ule uongofu wa Allah ndio uongofu wa sawa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lakini wewe ukifuata matamanio yao na utashi wao, baada alladhi jaaka min alilm, baada ya kile ambacho kimekujia wewe katika elimu, malaka min Allahi min waliyin wala nasir, hutapata wewe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtetezi yoyote wala yoyote wa kukunusuru, hutapata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo basi, kwa mambo hayo basi, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa tahadhari sisi kwamba tusithubutu kuwakenulia meno na kuwapenda watu wa aina hii na kuwafanya ndio marafiki zetu. Anasema Allah subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Katika aya 51 ya suratu Al-Maida, Allah subhanahu anasema, enyi ambao mmeamini, Waislamu nyinyi, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni marafiki, mkawafanya ni marafiki zenu wa ndani kabisa. Baadhuhum awliya'u ba'd, wao wenyewe kwa wenyewe wanakuwa ni marafiki. Waman yatawallahum minkum, na yeyote atakayewapenda wao akawafanya marafiki miongoni mwenu, fa innahu minhum, basi hakika yeye ni katika wao. Kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote anayejifananisha na watu anakuwa ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim. Aya hii ukiitazama kwa jicho ambalo Halikupambwa kwa dini. Ukilitazama kilimwengu tu hivi na kidiplomasia za kilimwengu, utaona ni aya ya kiuchochezi kwamba Waislamu wanapokaa misikitini mwao wanaamrishana uchochezi na kupandikizana chuki dhidi ya watu wengine. Lakini wallahi si masala ya uchochezi. Allah subhanahu wa ta'ala anatujua sisi viumbe vyake, na anawajua watu waovu ni kina nani na wenye shari na uadui ni kina nani. Mayahudi hawana kheri na mwingine yoyote asiyekuwa wao, bali hata makafiri wenzao wao hawawapendi, na wao ndio wanaofanya uchochezi katika nchi mbalimbali kwa lugha mbalimbali, mara demokrasia, mara uhuru wa kuabudu, mara kadha, wakachochea katika nchi mbalimbali ambazo hawana maslahi nazo, na yakafikia kuzipindua au kuleta vita na mengineyo. Hayo ni watu wanayajua. Kwa ni watu wa kutahadhariwa kidini na kidunia. Watu wakikaa wakae kwa tahadhari, na pengine usimuone Yahudi mwenyewe amedhihiri. Pengine wewe katika maisha yako mpaka hapo ulipofika hujawahi kumuona Yahudi. Yahudi ana mawakala wengi kwa njia mubashir na ghairu mubashir. Kwa hiyo kumchukia Yahudi na kila aliyewakala wa Kiyahudi na tabia zao na matendo yao, kwa sababu hawa ni watu waovu katika upande wa dini yako na usalama wa maisha yako. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema msiwafanye hawa kuwa ni marafiki. Na wametajwa na manasara pia vile vile, wale wote ambao wanaungana na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wakati mwingine hubeba msalaba, Mayahudi wakabeba nembo ya uwathania na mambo ya tamaduni na dini za kale katika kuupiga Uislamu. Wanaeneza zile takalidi za kale, na kwamba watu watakiwa waabudu mizimu, culture, vitu gani na vitu gani, kwamba hizi ni tamaduni zao wazifuate. Wao wanazuhuisha na wana mawakala wao katika hilo. Kwa hiyo utaona labda mtu amekuja tu ni Mwafrika mwenzako, Mbantu, anazungumza jambo kwamba sisi tunataka turudi katika dini za mababu, dini za kadha wa kadha, lakini ni mtu amechochewa na fikra za Kiyahudi huko nyuma, na Mayahudi wanamtia nguvu katika hilo. Na wengine wakaleta ilmania katika ulimwengu, kutaka kutofautisha kwamba hakuna dini, hakuna muabudiwa wa haki, hakuna kadha, na kufifisha mafunzo ya dini katika ulimwengu. Kwa hiyo watu kama hawa pia msiwafanye kuwa ni marafiki, na wao wenyewe kwa wenyewe wanakuwa ni marafiki. Na atakayewafanya marafiki miongoni mwenu nyinyi, Allah anatuambia yeye ni katika hao, hukumu yake ni sawa na hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki wa ndani kabisa wale wengine wasiokuwa nyinyi. Tutaishi nao kwa uadilifu, tutafanya nao biashara, tutauza kwao, tutanunua, kama ni kazi tutafanya nao pamoja ndani ya mipaka ya sheria ya dini yetu. Hatutamdhulumu mtu haki yake. Tutajenga nchi, tutajenga mji, tutajenga kadha kwa pamoja, lakini kwa mipaka ya dini. Asiingie katika jambo la dini yako akakutawalia katika dini yako, na wewe ukamfanya ni rafiki wako mpenzi, mnabadilishana mambo na habari, kwa sababu waddu ma anittum, wao wanatamani na wanayapenda yale mambo ya kuwataabisha nyinyi. Jambo lolote ambalo litawapa taabu nyinyi, wao ndio wanalifurahia na ndilo wanalichagiza wao ili mtaabike. Ndio tabia ya Kiyahudi. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kwa sababu chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yale yaliyofichwa na vifua vyao na yale yaliyofichwa katika vifua vyao ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakum alayat, Allah asema sisi tushawabainishia aya kwamba hawa Mayahudi wako hivi na hivi, jambo limebainishwa kwenu. In kuntum taqilun, mkiwa nyinyi mnafahamu mtashika haya. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda hawa na hali ya kuwa wao hawawapendi nyinyi. Watuminuna bilkitabi kulli, na nyinyi muamini vitabu vyote, muamini Taurati na Injili na Zaburi na Qur'an. Wao hawaamini hivyo, hawaiamini Qur'an, wanaitukana Qur'an, hawaamini mitume wote, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wanamtukana Isa mwana wa Maryam. Wa idha laqukum qalu amanna. Mayahudi wa hapo zamani, maana Waislamu wakishakuwa na nguvu wao wanafanya nifaq. Sasa walipokuwa Waislamu wana nguvu, nao wakajifanya nao wanasema tumeamini.
Wa idha khalu addu alaykum al-anamil, lakini wanapokaa faragha wao peke yao wanawaumia vyanda, wanauma vidole vyao. Min alghaidh, kwa sababu ya chuki. Qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, waambie kufeni na chuki zenu, hakika Allah ni mjuzi wa yaliyomo katika nyoyo. Kisha Allah anamalizia kwa kusema in tamsaskum hasanatun tasuhum, likiwapateni nyinyi jambo zuri, mkawa nyinyi mko katika kheri na neema na baraka, uchumi wenu umekaa vizuri, maisha yenu ni mazuri, basi wao yanawaudhi hayo. Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha, na ukiwapata nyinyi ubaya wowote wao wanaufurahikia. Sasa mambo mawili, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, ikiwa nyinyi mtafanya subra katika jambo la dini yenu, mkasimama sawa sawa na mkamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi vitimbi vyao havitawadhuru kabisa kwa kitu chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote wanayoyafanya yeye ameyazungukia subhanahu wa ta'ala. Hawawezi kutoka katika kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa in tasbiru wa tattaqu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، ndugu Waislamu, baada ya kuzisoma baadhi ya ayat kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu shani ya Mayahudi na namna walivyo na chuki na uadui dhidi ya Waislamu, na uadui wao wameuelekeza kwa Waislamu katika upande wa dini yao. Lengo kuu na madhumuni yao ni kuhakikisha Muislamu anatoka kwenye Uislamu anakuwa kafiri, anauacha Uislamu wake na anaacha mafunzo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo juhudi yake kubwa, na vita hivi ni endelevu, ni mamoja wameshindwa au wameshinda, lakini hawaachi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Kwa hali hii basi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ametoa ishara nyingi na maelekezo mengi ya kuwatahadharisha Waislamu wasithubutu kufuata njia ya Mayahudi na Manasara kabisa. Amekataza jambo hili. Na lakini pia katika aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiri ya kwamba wapo katika watu katika umati wake ambao watashikamana na mwenendo wa Mayahudi na Manasara. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, latattabi'unna sanana man qablakum, wallahi mtafuata njia na mwenendo waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shibiri moja kwa shibri, akikanyaga shibri moja utakanyaga shibri, wa dhira'an bidhira'in, bali hata dhiraa kwa dhiraa, yani hatua kwa hatua, hatta law salaku juhra dhab, mpaka ikifikia kwamba wao wataingia katika tundu la mburukenge, la salaktumuhu, basi na nyinyi mtaingia kwenye tundu hilo. Qulna ya Rasulullah alyahudu wan nasara, tukamuuliza ya Rasulullah, hao unaosema ni mayahudi na manasara? Qala faman? والحديث عند البخاري من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم akasema ni kina nani kama si wao? Hawa ndio waliokuwa kabla yenu, watu wenye makri na vitimbi hawa. Kwa hiyo watapatikana katika nyinyi watu ambao watakwenda na mwenendo huo.
Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta law kana fihim man yati bi ummihi ala qari'ati at-tariq lakana fikum man yaf'alu dhalik, hata itakapofikia miongoni mwao kwamba atapatikana miongoni mwao mtu ambaye atamjami, atamwingilia mama yake katikati ya njia, barabarani, dhahiri shahiri, basi pia watapatikana katika nyinyi atakayelifanya hilo, atawaiga wale. Tuonekane jambo zuri, jambo la kimaendeleo, kwa sababu kila kinachoasisiwa na wao watu wanaona kuwa ni maendeleo. Na jambo la ajabu zaidi au jambo baya zaidi ni kuwa akipatikana yoyote akawa anakemea mambo haya, jamani Waislamu tusiende mwenendo huu, huu ni Uyahudi na Unasara, Al-Qaida huyo, watu wana misimamo migumu kweli kweli. Haya, tukikataa mambo haya basi tukatae na magari yao, tukatae basi na mambo yao, tukatae kompyuta, tukatae ndege, kwa sababu wao wameleta. Kuna watu wamesimama ndio mawakili wamesimama kuwatetea Mayahudi na Manasara katika kueneza na kufanya bathi na nashri za takalidi zao na imani zao na fikra zao katika mujtamaati za Kiislamu. Kwa hiyo kama itapatikana jambo baya kabisa limeanzishwa na hawa watu wa kimagharibi, litapewa sura ya uhuru, sura ya maendeleo, sura ya usasa. Kwa hiyo wafanye watakapofanya, kisha wakilieneza katika mujtamaa, watapatikana katika mujtamaa wetu watu wenye kuyafanya hayo. Kama Mayahudi wataweza kuasisi na kushajiisha mambo maovu yaliwako mpaka yakaingizwa kwenye dini, watapatikana watu watayafanya mambo haya. Utasikia sijui padre fulani sijui huko kaolewa, na wanajuzisha ndoa za jinsia moja. Asili mambo haya, uchafu huo umewasisiwa na Mayahudi. Kwa hiyo wanapenyeza kwa watu ili wayakubali, na mataifa na nchi mbalimbali zikubali. Kwa nini nyinyi hamkubali? Nyinyi mwarudisha watu nyuma. Kwa nini hamkubali nyinyi ndoa za jinsia moja? Kwa nini nyinyi? Na matishiwa pengine hamtapewa misaada, hamtapewa hiki na kile. Sasa nyinyi bwana wanataka misaada, basi tuwape uhuru wao, mashoga na wao wana uhuru wao. Uyahudi na Unasara au Uyahudi na vita dhidi ya Uislamu na maadili mema yanayoenezwa na Mayahudi, mataifa na watu mbalimbali wanayapokea na kuona kwamba ni maendeleo. Haya mambo yamekuja mpaka katika safu za Uislamu. Mtume swalla sallam aliposema shibran bishibrin wa dhiraa bidhira'in, hii ni kinaya an shiddati almuwafaqa lahum, ni kinaya au ni kufumbia kwamba kule kuwafikiana wao kutakuwa kukubwa sana kwa kiasi ambacho hakimithiliki na akili iliyosalimika. Watu watawafuata katika takalidi zao na ada zao. Akataja juhru dhabbi. Dhabbu ni yule mburukenge, ana shimo lake, maji shimo kama ya panya, shimo lake linakuwa jembamba na humo ndani linanuka vibaya, harufu yake ni mbaya kabisa. Lakini kwa kuwa ameingia pale na nyinyi mtaingia, kwa hiyo hata jambo analofanya Myahudi kama ni baya la kiasi gani, hata nafsi ya kibinadamu ya kawaida ambaye si mtu Muislamu aona kwamba hili ni jambo ovu, basi litakwenda litaonekana nzuri. Kwani kula nguruwe ni nini? Nguruwe si nyama tu, wako Waislamu watakaokula. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yameingizwa katika Uislamu kupitia Uyahudi tangu hapo zamani, na hali ya kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitutahadharisha. Bali wakati mwingine hata katika madhari yako tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa, khalifu yahud wa khalifuni mayahudi, katika mambo ya ibada, katika mambo ya muonekano tu wa mtu. Ondoa sharubu zako, punguza sharubu, achia ndevu zako, khalifu yahud, khalifu almushrikin, khalifu alyahud. Hata masala ya kutia hina katika ndevu na kuzibadilisha, mtu mwenye ndevu nyeupe kwa sababu ya mvi ambaye abadilishe, khalifu alyahud wa khalifuni mayahudi. Leo ukipita hapa umetia hina katika ndevu zako kwa sababu ya kufuata utaratibu wa Mtume. Si yule mwenye ndevu za manjano kama biriani, si yule hivi, watu wanakucheka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalifu alyahud. Kwa hiyo kuna mambo mengi, hata muonekano tu utakuta mtu kanyoa ndevu zake kaika masharubu.
Lakini hata Mayahudi pia weka ndevu, wao wakifuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri, lakini sisi tuwe wa kwanza wa kuonyesha mfano juu ya hilo, tusiwaige wao kwenye lao. Kwa hiyo katika mavazi utaona mtu avaa kama alivyomuona mtu fulani ambaye yeye ni wakala wa Mayahudi. Kuna maekta mbalimbali, kuna wachezaji mpira, kuna wanamuziki, hawa ni mawakala wa Mayahudi, na vijana wengi na Waislamu wengi wanawaiga wao. Bali hata mwanamke akakaa akachana nywele zake, akajipamba, akaziseti nywele zake kama anavyofanya mfanana fulani, mwanamuziki fulani, mwanamitindo fulani, yuko Amerika, yuko Europe, yuko wapi, atamwiga yule ndani ya nyumba yako. Kamuona fulani amefanya vile, naye afanya. Dhiraa shibran bishibrin, dhiraa wa dhiraan bidhiraa. Huku mwapiga maandamano nyinyi, mwapiga Mayahudi walioko Palestine, kumbe Mayahudi wako ndani ya majumba na takalidi zao ziko ndani ya nyumba za Waislamu, wanafanya wanaoyafanya ndani ya nyumba za Waislamu. Sasa tukienda namna hiyo hatutafaulu, tusidanganya nafsi zetu. Ni lazima Yahudi apigwe vita katika nyoyo zetu, atolewe katika mapenzi juu ya Uyahudi na Mayahudi na Wayahudi wenyewe, utolewe mapenzi haya yatolewe. Katika dhalika, katika ibada zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyotahadharisha, ghuluu fi salihin ni katika adati al-yahudi wan nasara, watu kufanya ghuluu na kuvuka mipaka kwa watu wema mpaka wakawa wanaadhimishwa, yanaadhimishwa makaburi yao, yakajengwa makubwa, yakajengwa katika nyumba za ibada. Haya ni mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika ada za Mayahudi na Manasara. Idha mata fihim ar-rajulu salih ittakhadhu ala qabrihi masjida, akifa kwao mtu mwema basi hufanya juu ya kabri yake mahali pa kuswali. Hii ni ada katika adati ya Yahudi wa Nasara kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika a'yad leo kuna Eidul Umm, Eidul Abi, Eidul Walad au Eidul Tifl, kwamba Idi kuna sikukuu ya baba, siku ya baba, siku ya mama, siku ya mwanamke, siku ya mtoto. Yote ni Uyahudi, ni adati na a'yad ambazo zimewekwa, ma anzala Allahu biha min sultan. Waislamu hawajui kitu kinachoitwa birthday. Leo ni nyumba ngapi, watoto wangapi leo kila mtoto aimbe happy birthday to you, aimba na kila ikifika munasaba happy birthday yako leo. Wewe Muislamu, ya kuhusu nini jambo hili? Nani amekufundisha kwa Uislamu mambo kusherehekea birthday? Lakini Waislamu wanayo na ni mambo makubwa kweli kweli. Huja ni wish, huja ni wish, kwenda zako kule, puzi mkubwa. Haya ni mambo yameingizwa kupitia Uyahudi. Sasa ukiyazungumza hayo, wana msimamo mkali, hata birthday pia. Ndiyo, haya ni katika mambo ya Uyahudi na Unasara. Tuonyeshe kwenye vitabu vya Kiislamu ni wapi Waislamu wanazungumzia jambo la birthday, kwamba ikifika siku yako ya kuzaliwa usherehekee. Mambo ya sikukuu ya mwaka mpya, sina mambo gani na kadha wa kadha, zote hizi ni katika adati ya Yahudi wa Nasara. Watu kufanya niyaha katika mazishi yao, wakaanza kuvaa maguo meusi, masuti na magauni na vitu gani, ni katika adati ya Yahudi wa Nasara. Lakini wako katika Waislamu wenye kufanya mambo haya. Masala ya kwenda kuaga maiti na kutoa salamu za rambirambi za mwisho mwisho ni katika adati ya Yahudi wa Nasara. Wako katika Waislamu leo wataka kufanya mambo hayo. Mtaikuwa mahema pale, mtaikuwa na viti, matabuti yameletwa kisanduku pale, mpite mtoe heshima za mwisho. Hizi ni ada za Kiyahudi na Kinasara. Sasa leo vipi wajifanya wewe toka barabarani wahamasisha maandamano, wanunua bendera ya Kizayuni, waitia moto, umejazibika kikweli kweli, Waarabu wanafiki, hawakai kitu kimoja, wakati wewe mwenyewe Uyahudi umeukumbatia nyumbani kwako. Kwa hiyo ili Waislamu tukae sawa sawa, intasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, mkiwa nyinyi mtasubiri mkashikamana na dini yenu kisawa sawa kabisa na mkamuogopa Allah jalla wa ala, basi hawatawadhuru Mayahudi kwa kitu chochote. Lakini kinyume cha hivyo, falakumul wailat, hakuna wa kumlilia isipokuwa kuzilia nafsi zetu. Tusidanganye, tusikajidanganya katika nafsi zetu. Kwa hiyo tujiepushe na hizi ihtifalat na adati za kikafiri ambazo haziridhiwi na Uislamu. Tubakini katika Uislamu wetu, na kila mmoja abaki na dini yake, na watu waheshimu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tusilete usanii katika jambo la dini. Kwa hiyo masala ya kuwaiga na kuwafuata mawakala wa Kiyahudi, ili jambo linatakiwa lipigwe vita. Kwa majumba yamekuwa yameharibika kwa sababu ya mawakala wa Kiyahudi. Wana michezo mbalimbali, wana muziki na wana mitindo, mumathilun, maactors wale na tamthiliyat na kila kitu. Hizi ni njia wanazotumia Mayahudi katika kueneza sumu zao ziingie ndani ya Waislamu, na kwa kiasi kikubwa sana wamefanikiwa katika baadhi ya duwal arabia, nchi za Kiarabu, katika nchi za Kiafrika, huko Ulaya wamemaliza kila kitu. Wameharibu makanisa Mayahudi mpaka kufikia huko Ulaya wasikie makanisa yauzwa. Zile ni fitna za Mayahudi. Manasara walikubali kuwapokea Mayahudi na wakaingia mawakala wa Kiyahudi ndani ya Unasara wakauharibu, mpaka imefika wakati sasa hawataki dini tena. Makanisa yauzwa na watu wanaona kwamba huko hakuna dini, ngoja tuende kwenye Uislamu sasa. Kwa hiyo mustakbal lilislam, sisi tunaamini hivi kwamba mustakbal unakuja kwa ajili ya Uislamu. Maadamu Uislamu umeingia Europe, basi insha Allah katika Afrika utakita na utasimama imara kabisa na sehemu zote ulimwenguni. Lakini turudini kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe na Uyahudi. Kuna mifano mingi ya kusema, lakini makamu hii ya khutba hainiruhusu mimi kurefusha sana, lakini mifano ni mingi ndani ya maisha yetu tunayoishi, kuanzia katika mambo ya kiimani na ibada, katika mambo ya tabia na mwenendo na silka za watu. Uyahudi umekita katika majumba yetu na sisi tunaona kwamba ndio maendeleo. Hayo mambo yatakiwa yapigwe vita. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da' ad-din. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم يا رب العالمين وادفع عنهم كل سوء ومكروه. اللهم ادفع عنا الوباء والبلاء والزلازل والفتن. اللهم ادفع عنا وارفع عنا البلاء والزلازل والفتن يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واغفر لهم يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اصلح لنا وأهلنا وذرياتنا.